الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون، وجعل من بعده علماء عاملين وأئمة مجتهدين وفقهاء الحاكمين حافظين ومحدثين للآثار حاملين والدعاة إلى الهدى داعين وعن الباطل المنكرين، فهؤلاء جميعا هم حملة هذا الدين وورثة النبيين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد من يومنا هذا إلى يوم الدين. أما بعد، فأوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله، فقد فاز المتقون. قال الله تعالى: إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني بما فيه من الآيات وذكر الحكيم. Ndugu zangu Waislamu, na kuhusieni nafsi zenu pamoja na kuhusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Alhaqu Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na kufuata mafundisho ama maagizo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo alikuwa akimwelekeza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na vile vile kumtakia rehma na amani kiongozi wetu wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, mpaka kufikia katika hii siku ya leo, si kwa akili zetu wala si kwa juhudi zetu, isipokuwa ni kwa mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kinachotakiwa mimi na wewe ni kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, ni juma za mwisho katika mwaka wa Kiislamu. Nadhani baada ya Ijumaa hii inayofuata ndio ya mwisho kabisa katika mwaka wa Kiislamu. Kwa hiyo huu ni mwezi wa 12 katika mwaka wa Kiislamu, kwa sababu hizi ndio tarehe zetu za Uislamu. Kwa hiyo kila mmoja tunatakiwa tukumbuke miezi ambayo ametuwekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama vile tunavyokumbuka miezi mingine. Ndugu zangu Waislamu, mada fupi ambayo kwamba nitaieleza kwenu pamoja na mimi mwenyewe ni kitabu Ruya, chuo cha ndoto ama kitabu kinachohusiana na ndoto. Ndugu zangu, kuna ruya, kuna hulumu. Ruya ni ndoto nzuri ambayo kwamba iliyotoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambayo ndoto hizi ilikuwa wakiziota mitume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baadaye inaonekana matokeo yake. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hapa tutofautishe vitu viwili. Arruya ni ndoto ambayo inatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, alhulmu ni ndoto ambayo kwamba inatoka kwa sheitani. Kwa hiyo mwanadamu unapoota katika vitu viwili hivi, basi uweze kupambanua. Ndio pale Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipotueleza kwamba yeyote yule ambaye kwamba ataota ndoto ambayo inamchukiza katika nafsi yake, basi ateme mate mara tatu, kisha atake hifadha kwa Mwenyezi Mungu, kisha ageukie upande mwingine. Hii ni ndoto ambayo inatokana nini? Inatokana na sheitani. Lakini ndoto ya Mwenyezi Mungu ni ndoto zile ambazo kwamba zinazofurahisha, ndoto ambazo kwamba ameziota mitume wetu, ndoto ambazo kwamba ameziota masahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo Kunatokea watu wanajiita manabii, kunatokea watu wao wanatafsiri ndoto, kunatokea watu wana wajuzi zaidi ya ndoto. Kwa hiyo tujue katika hali kama hiyo, kuna ndoto za Mwenyezi Mungu na ndoto za sheitani. Kwa hiyo hapo kila mwanadamu ama kila mtu anatakiwa aweze kutofautisha katika sehemu mbili hizi. Hadithu Abi Huraira radhiyallahu anhu qala, Aba Huraira anatueleza kwamba anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idha iqtaraba zaman lam takad takdhibu ru'ya almu'min, zitafikia zama kwamba haiwezi kukaribia hata kidogo ndoto ya muumini kuwa ni ya uongo. Zitakaribia zama, zitafika zama kwamba haiwezi kukaribia hata kidogo ndoto ya muumini kuwa ni ya uongo. Ukiwa unaswali swala tano, unasoma Qur'ani vizuri, una tasbih, unamtaja Allah subhanahu wa ta'ala, ukiota ndoto tofauti, basi ndani yake kutakuwa kuna mapungufu.